Hey guys, my good people, welcome back to my YouTube channel. This is your girl Kamacha the Chosen. Kama ni mgeni katika hii channel, make sure you subscribe, like, share, comment to my videos. Wow, I'm back guys with another new video. Guys, mimi nikapa na swali moja. Nyinyi mnaona ni kwa nini Nduta aseme ukweli? Eh? Kwa nini Nduta aseme ukweli? Guys, mimi nimekaa tu hivi nikatafakari nikajiuliza, kwa nini huyu Nduta na yeye guys, mbona aseme ukweli? Nikakuja nikaona Nduta kuna vile amepewa vitisho. Ni kama Nduta kuingizwa kwa hii kazi, kuna kiapo Nduta aliweza kufanya. Na ni kama aliambiwa, ukichikwa usiwahi taja mmoja wetu. Lazima kuna zile vitisho Nduta alipewa kabla hajaanza hii kazi guys. Na ndio mnaona Nduta alipochikwa Ghana, alistruggle, akafanya juu na chini, akatumikiwa kifungo yake ya miaka 2, akawachiliwa guys kama hajataja nani mwenye ambaye anamtumanga. Wa guys, kazi zingine ukijiingiza jua sasa wewe hauna chako. Hauna chako. Juu Nduta alipochikwa aliulizwa hata kama ako na wazazi guys, Nduta alikataa. Akaulizwa nani amemtuma, Nduta kusema kitu. Akaulizwa madawa alikuwa ameletea nani, akasema yeye aliambiwa alete tu mfuko, kuna mwenye atakuja kuichukua tamjui. Yaani guys, mimi nimekaa tu hivi nikasema wa kazi zingine yani ukijiingiza unapewa kiapo unakula. Na ukichakula hiyo kiapo guys, ukichakula hiyo kiapo hakuna vile utajitoa. Wa. Yaani guys, kazi zingine ukishajiingiza pale ni wewe na ni wewe. Nduta saizi hatujui venye anaendelea, hatujui mtoto wenyewe kama ako hai ama yuko hai. Yaani hata sasa hatuelewi guys. Juu hata serikali yenyewe tulikuwa tunadhania ama serikali itakuja ishughulike, eulize Vietnam kulifika namna gani, mambo imefikia wapi, bakuja watuelezee, walinyamaza. Guys, pia serikali wenyewe walinyamaza. Sasa guys, sisi tutajua dada wetu anaendelea namna gani? Ama guys, ni ukweli Nduta alinyongwa na sisi hatujui. Unajua sasa saizi guys, pia sisi tujiulize maswali, turudi kwa akili zetu sense mzuri, sasa tuanze kujiuliza. Mnaona jamaa Nduta alinyongwa na hatujui. Guys, sasa hili basi Vietnam pia nao wangejulisha serikali ya Kenya penye mambo imefika. Juu saizi guys tunatafuta mshene ya Nduta, hakuna penye inapatikana mahali popote. Mama yake huyu niliwaambia yeye aliamua kufasti na akafunga mdomo yake na akawachia Mungu. Wale wenye ambao tumebaki tukiwa na perepere ni wale wenye ambao tunafuatilia maisha ya Nduta kuliko hata maisha yetu. Yaani tumejitolea nikiwa mmoja wao. Yaani mimi ninafuatilia maisha ya Nduta hata kuliko maisha yangu. We mtanisamea. Lakini guys lazima nifuatilie. Jua hata mimi nataka nijue ukweli. Nduta mambo yake imefikia wapi? Kama bado tunaweza pewa na chance, tuambie tu Rish Kamunge mwenye ambaye alikuwa amempatia hizo madawa alete, amefanya nini? Alichikwa. Kama wanaweza mpea na chance nyingine Nduta, tubadilishane, tufanye exchange of goods, exchange of humans. Tuchukue Rish Kamunge tumpeleke Vietnam, turudishe Nduta wapi? Kenya. Ama mnaonaje? Mimi naona tu ya idea yangu si mbaya in fact. Bora tu serikali echunguze, etuambie kama Nduta bado ako hai. Kama ako hai, hakuna haja sisi tukae na Rish Kamunge hapa Kenya kwa hizo vitu zote amefanyia Wakenya wetu. Guys, mtu mwenye amefanya paka wengine wamejinyonga. Rish Kamunge amefanya wengine paka wamekufa.
Rish Kamunge paka anajua mambo ya venye kidney zina vile watu watapelekwa tu huko majuu wanaenda wanatolewa makidney. Guys, mko sure Rish Kamunge anastahili kukaa Kenya? Mimi nilikuwa tu ninaomba tu kama inawezekana, kama serikali inaweza fanya hiyo kolabo, Kama kuna venye inaweza fanya kolabo, yani exchange of goods, exchange of humans, Echukue Rish Kamunge empeleke Vietnam. Wakisema wataki mmoja, tuko na Lilian. Na bado Njoroge anaweza patikana. Warudishe Nduta, wachukue Njoroge na Rish Kamunge. Hata ikiwezekana tuwapatie watatu mpaka Lilian waende huko. Kuliko Nduta atesekee pale. Yaani just in case kama Nduta bado ako hai. Mimi nilikuwa naonelea hivyo. Unajua mimi sasa, mimi kivu yangu, mimi maono yangu, mimi nilikuwa naona hivyo. Ama nyinyi mnasemaje? Uko na right pia wewe kuingia hapo kwa comment section, wewe ulete maono yako. Hayo ni yangu peke yangu. Lakini wewe kama uko na maono mengine bado unakubalika. Kuja tu kwa comment section, wewe sema wewe unaonaje? Tubadilishe Rish Kamunge apelekwe Vietnam, turudishiwe Nduta, ama Nduta aendelee kusavu kifungo chake ama anyongwe. Lakini mimi kwa maono yangu, mimi kivu yangu, mimi kama Kamacha, mimi nilikuwa nimeamua, ningeulizwa saa hii, mimi ningesema hakuna haja tukae na gaidi, hakuna haja tukae na hii Rish Kamunge. Juu Rish Kamunge akitoka tu hapo Lang'ata guys, hatujui anapanga kufanya nini. Hatujui kabisa. Rish Kamunge akili yake guys, inafikirianga mara tatu. Akili ya Rish Kamunge iko juu kuliko ya Nduta. And that's why unaona Rish Kamunge hajaichikwa na madawa, hajaichikwa na kidney. No. Hata hii mambo ya kuchikwa sijui amekoni wa Kenya nini nini. Guys, ndiye kuja kujulikana. Guys, Rish Kamunge amekoni watu tangu akiwa 16 years. Na saizi anasema ako 23. Kwa hivyo hii ukoni ya Rish Kamunge alianza iko kwa damu, iko kwa damu. Na mnaona hata Njoroge kumpata ni rahisi. Juu Njoroge ni familia ya Rish Kamunge. Wacha venye mlikuwa mnaambiwa ati ni Nigeria. No. Guys, nawaambia ukweli, no. Njoroge ni familia ya Rish Kamunge. So, mimi ningeona tu mambo ingekuwa tu simple and clear. Tufanye exchange of human beings. Yeah. Tupeleke Rish Kamunge Vietnam, Nduta arudi. Na kama ni kunyonga, wanyonge Rish Kamunge. Juu ndio mwenye mkubwa Nduta. Halafu nikiongea mnasema Kamacha don't tell it. Why are you refusing me to tell it? Guys, I have a point. I have a point. Nduta anasavu kesi yenye ambayo stahili. Nduta angerudi tu hapa Kenya. Hafungwe tu hapa Lang'ata. Yaani Rish Kamunge atafungiwa hapa Kenya na Nduta ako Vietnam. Na jambo lingine, si pia serikali tupatie updates kuhusu Nduta. Guys, tusikuwe kama tunapiga tu mdomo tu hapa guys. Kumbe mtoto wa wenyewe achanyongwa. Yaani mimi nauliza, hebu niwaulize, kumbe mtu anaweza nyongwa Vietnam, akishanyongwa yani hawezi wakatuitia mwili? Hawezi tuitia pia mwili? Ama kila kitu inaishia tu huko. Juu sasa tumengojea basi wasema wamenyonga mwili ya Nduta ndio hiyo inakuja. Guys. Unajua hata jana nilikuwa nikaona ndege nyingine ati imeandikwa ati imebeba mwili ya Nduta ati kupeleka Uganda. Tena nikashtuka nikasema hii kwani tena Nduta tena Uganda? Nikapata hapana. Kumbe ni story tu za online. Guys, Rish Kamunge si mchezo. Rish Kamunge ni mwanamke akili yake iko above. Yaani iko juu. Yaani hebu niwaulize, juu sasa wacha niwaambie, maskini ana lake. Sasa Rish Kamunge yeye sasa hata sasa najua tu Tunaweza kuwa tunapiga mdomo hata pati alichikwa ndio kuchikwa alichikwa, lakini tutajuaje kama alilipa bondi akatoka? Kwa hii Kenya yetu. Vile mnaona tu askari tu anakatazwa hongo leo na kesho yake anachukua anapigwa kamera na hakuna chenye kinaendelea. Mkimwongelea zaidi kwanza anapewa promotion. We. Si mnajua mshene taki uzembe guys. Vile mnajua tu mshene taki uzembe. Ndio mnaona nafuatilia maisha ya Nduta kuliko hata maisha yangu. Guys, mtanisamea. Yaani nafuatilia maisha ya Nduta hata kuliko maisha yangu. Yaani nataka kila uchao niangalie, nione nini inaendelea kwa story ya Nduta. Yaani nimejitolea tu nifuatilie maisha ya Nduta. Lakini ningetaka nifuatilie zaidi kama pia serikali inanitia nguvu ikinichunguzia tujue kunaenda namna gani. Naye Nduta guys, ni uoga gani hiyo aliuziwa? Yaani hiyo kitu inanikula, yaani inanifanya najikuna kichwa. Mimi yaani najikuna tu kichwa. Ninashangaa ni uoga gani hiyo Nduta aliuziwa guys. Yaani Nduta. Hawezi sema nani mwenye ambao alimpea madawa. Wa. Usicheze na kiapo. Guys, msicheze na kitu inaitwa kiapo. Yaani Nduta amekubali kama ni kukufa akufe, lakini hawezi taja. Hawezi taja. Hata sangeibia, lakini mamake lazima anajua. Haki mimi mtu asiwahi fanya na mimi diru. Mimi ni muoga. Mimi mtu asiwahi fanya na mimi diru. Juu mimi nitasema, haki nitajipata tu bahati mbaya nimesema. Juu mimi haki, we, nikisia kunyonga ati bado mimi, How? Mimi hatungefikisha story huko na mambo na kunyongwa. No. Mimi ni mtu naulizwa tu sasa pale penye nimekamatiwa na kusema hii mzigo ni mtu fulani na fulani ndiye alinipatia. Juu guys, mimi ninaogopa. Guys, nyinyi mnaona Rish Kamunge afanywaje? Juu haki guys, Rish Kamunge amemwaga watu malicious. Hey. Sasa ametesa watoto wenyewe. Mliona wenye alimwaganga Canada wakakaa stranded. Anapeleka watu India. Kumbe wao wengine wanaenda wananyang'anywa mpaka kidney. Mnaona venye wanawake siku hizi tunakufa ovyo ovyo, unapata tu mwanamke ameoa watu ovyo ovyo guys. Kumbe kidney zetu zinapelekwa India. Kumbe kidney zetu zinapelekwa India. Mnakumbuka wale wanawake walipatikana Kwale? Kama mnakumbuka story ya Kwale guys, hao wanawake wote walipatikana Kwale. Hakuna mwenye alikuwa na kidney na matiti. Guys, hiyo visanga zote guys, hizo vitu zinapelekwanga wapi? Zinapelekwanga wapi? Yaani sisi tuko kwa giza. Sisi tuko kwa giza. Lakini tunaamini kuna siku Mungu atatufungua. Tutawekewa mwangaza na Mungu. Kumbe ukibishana jaribu kudaisha pesa yako, useme nini nini, useme mimi nitawastaki nini nini nini. Ukipatikana ka unafinywa na kidney inaenda. Ukijaribu kujitetea useme mimi pesa yangu lazima mtaniona nini, ka na kidney inaenda. Pesa yake imeshaenda, unawawa na kakidney tena wanachukua. Wa tunaelekea wapi? Tunaenda wapi guys? Ha? Ni mambo ya kushangaza. Yaani ni mambo ya kushangaza. We. Anyway, wacha Niwache kufuatilia maisha ya wengine, hata nilikuwa ninaenda mahali. Acha tu nifike guys, watu wangu. Nitarudi usiku kuwapatia mshenengi. Acha tu niende nikatafute umbea. Juu itakangi uzembe. Nikikaa tu hapa watu wangu, ati ndio niwaletee umbea. We, ingine atatupita. Kwa hivyo guys, like the video, msubscribe na mshare. Ninawapenda.